Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Matayo Mtui, ni katibu wa idara ya vijana na wanafunzi. Kwa upande wa UKWATA mkoa ni mchungaji mratibu wa UKWATA mkoa wa Kilimanjaro. Tumepata neema kutoka kwa Mungu kuandaa mkutano wa maburudisho ya Pasaka kwa wanaukwata. Pasaka ni wakati wa kukumbuka ushindi wa Mungu kwa njia ya kifo cha Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo aliyekufa juu ya mti wa msalaba kwa ajili ya dhambi zetu. Tunamwomba Mungu wanaukwata 912 walioshiriki mkutano huu wapokee ujumbe wa neno la Mungu, wapokee mafundisho, watiwe moyo kusoma kwa bidii, watiwe moyo kumtumaini Mungu, watiwe moyo kumtumikia Mungu maisha yao yote. Bwana wa majeshi awabariki ninyi nyote. Amen.
Ninaitwa Mchungaji Cuthbert Moshi, mchungaji kiongozi usharika wa Mkurombo. Na tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya Easter Conference. Tumeendelea kuziona baraka za Mungu. Vijana wengi kutoka maeneo mbalimbali wanakutana na Yesu katika Easter Conference, maana hata sisi wenyewe ni zao la Easter Conference.
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Tumaini Livingstone Tarimo, mchungaji kiongozi wa ushirika wa Engare Nairobi, lakini ni mchungaji mlezi wa UKWATA wilaya ya Siha. Kwa hiyo pongezi zangu kwa utaratibu wa dayosisi yetu ambayo imetujengea misingi ya Easter Conference, na Baba Askofu ameshuhudia akasema yeye mwenyewe aliokoka akiwa form 2, aliokoka akiwa form 2. Kwa hiyo tunaamini kwamba uaskofu wake ambao tunajua amepitia mengi na amekuwa baraka kwetu kwa namna nyingi. Tunajua amewahi pia kuwa mkuu wa KKKT, kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tunaamini misingi ni Easter Conference, ni UKWATA.
Mimi ni mwalimu Anna Kimarisa wa Kiboroloni Sekondari. Tumekuja kwenye Easter Conference. Nimefanikiwa kuwaleta watoto 12. UKWATA Conference kwetu sisi imekuwa ni jambo la baraka kwa sababu tumeona umuhimu wa watoto wanaojua katika imani ya Kikristo, na tumeona wa mafanikio wanayokuwa nayo watoto wanaokuwa katika vipindi vyetu vya dini, imewajenga katika nidhamu. Tumeona wanakuwa na tofauti na watoto wengine kimaadili.
Mimi naitwa Mwalimu Maige, natokea Mtakuja Sekondari, hapa Moshi, wilaya ya Kati, katika dayosisi hii ya Kaskazini. Mimi ni mwalimu mlezi wa wanafunzi wa Mtakuja Sekondari, na ni shule ambayo tumevunja rekodi kwa mwaka huu wa 2026 kuleta wanafunzi kwa idadi kubwa kuliko shule zingine. Opportunity Education ni washirika wazuri wa Mtakuja Sekondari ambao wametusaidia sana katika utoaji wa maadili, kujenga watoto ili waweze kusimama wenyewe na kuendesha maisha yao pasina uangalizi wa karibu sana kutoka kwa walimu, walezi. Hii yote ni kuchochea uwezo kwa mtoto aweze kusimama mwenyewe kufanya maamuzi ambayo ni mazuri.
Kwa jina naitwa Ruki Kapofi, nimemaliza form 4 shule ya Rafiki Foundation Secondary School. Nimejifunza kuhusu kuepuka tamaa za mwili ambazo Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe hapendi, ambazo zinafanya tutende dhambi.
Kwa majina ninaitwa Emanueli Ama Marmo, ni katibu msaidizi wa tawi ya Lyamungo Sekondari. Nina ujumbe moja kwa vijana na wanafunzi wenzangu ambao hamjaweza kushiriki katika kongamano hili. Kwa kweli nimepata mabadiliko makubwa, nimempata Yesu katika roho yangu, na naamini katika siku 3 zilizobaki ya kongamano hili nitampokea Mungu Roho Mwokozi wangu na wa maisha yangu.
Kwa majina naitwa Karen Pasien Shirima, natokea shule ya Kiboroloni Sekondari, kidato cha 4. Nilikuwa napenda kushauri vijana wenzangu ambao hamjapata nafasi ya kufika mahali hapa, mtakapopata nafasi siku nyingine mfike. Ni sehemu ambayo ni nzuri, tunajifunza mambo mbalimbali kumuhusu Mungu, tunajifunza kuhusu namna ya kuomba, namna ya kusifu, namna ya kuabudu. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri muweze kufika Easter Conference kwa wakati mwingine na kwa mwaka mwingine. Amina.
Kwa majina naitwa Nicholas Raymond kutoka Agape Seminari Form 5. Msaidizi wa mwenyekiti wa UKWATA hapo hapo Agape Seminari, pia ni msaidizi wa mwenyekiti wa UKWATA ngazi ya wilaya ya Vunjo. Na katika Easter Conference hii nimejifunza kwamba tuenende katika roho, si katika mwili. Na katika siku 3 zijazo na expect naendelea na nitaendelea kujifunza zaidi Kuhusu jinsi ya kucontrol mwili yetu na kuenenda katika roho wala si katika mwili.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Cyprina Joseph Po. Kwa siku hizi mimi natumaini sitakuwa hivi, viwango vyangu vya kiroho vitakuwa katika mkutano huu wa conference. Wito wangu kwa vijana wenzangu, jamani, Easter Conference tuhudhurie, tutakuwa kiroho. Kuna faida nyingi, unakutana na wenzako kwenye vipaji tofauti tofauti vya kiroho, lazima utakuwa kiroho. Kuna faida nyingi, yaani utakutana na Mungu ni lazima. Vijana wenzangu nawaalika tukutane Easter Conference. Kama hujafanikiwa kuja hii, uje ijayo.
Umoja Daima Media, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.